HIZBULLAH yasema wameishambulia Israeli mara 961 tangu vilipoanza vita vya Gaza. Harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Hezbollah ya Lebanon imetangaza kuwa tangu vilipoanza vita vya Gaza hadi sasa imetekeleza operesheni 961 dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli. Kwa mujibu wa IRNA, katika mashambulizi hayo kambi na vituo vya kijeshi vya utawala wa Kizayuni na askari wa utawala huo katika eneo la kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu wamelengwa mara kadhaa na mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani. Aidha, Hezbollah ya Lebanon ilitangaza Jumapili kwamba imevilenga kwa makombora vituo vya Roisat al-Alam na Zabadin katika mashamba ya shaba ya ardhi za Lebanon zinazokaliwa kwa mabavu na utawala huo gasibu. Sambamba na kuanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyotekelezwa na makundi ya mukawama ya Palestina Oktoba 7, 2023, harakati ya Hezbollah ya Lebanon imekuwa nayo ikitekeleza operesheni kali kila siku dhidi ya ngome za utawala wa Kizayuni ili kuzidi kuwashughulisha askari wengi wa jeshi la Kizayuni kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu na kupunguza mashinikizo dhidi ya mukawama katika eneo la Gaza. Operesheni za Hezbollah zilianza siku moja tu baada ya kuanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa sambamba na uvamizi wa utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza. Kuhusiana na suala hilo, vyombo vya habari vya Kizayuni vimekiri mara kadhaa kwamba Hezbollah ingali ina nguvu kubwa zaidi za kijeshi katika eneo la kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na kwamba jeshi la Israeli limenasa kwenye mtego wa eneo hilo. Kwingineko, Israeli imeua watoto wa chekechea katika shambulio la anga Gaza. Kwa wakati tofauti, watoto wawili wa Kipalestina wameuawa shahidi kwenye shambulizi la anga lililofanywa na ndege za kivita za utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya shule moja ya chekechea katika mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza. Kanali ya Press TV imenukuu ripoti ya shirika la habari la Palestina la Wafa ambalo limeandika kuwa mbali na watoto wawili wa kike wa shule ya chekechea kuuawa shahidi, wengine kadhaa wamejeruhiwa kwenye hujuma hiyo ya Wazayuni mapema alfajiri. Mkazi wa eneo hilo Ahmad Pasam Al-Jamal ameliambia shirika la habari la AFP kuwa watoto hao walikuwa wamelala, mara ghafla moja mashambulizi ya mabomu yakaanza, wawili wameuawa huku wengine watatu wakiponea chupuchupu. Wizara ya Afya ya Palestina imesema idadi ya watu waliouawa katika hujuma za anga za utawala wa Kizayuni wa Israeli katikati mwa mji wa Rafah kuanzia usiku wa jana hadi leo alfajiri imeongezeka na kufikia watu 92. Mwandishi wa Al Jazeera Hani Mahmoud amesema wakimbizi wa Kipalestina wapatao milioni 1.9 katika mji mkuu wa Rafah usiku wa jana walishindwa kulala kabisa kutokana na mashambulizi hayo ya kinyama ya jeshi la Israeli dhidi yao. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya Palestina, wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli wamewaua shahidi wa Palestina 27,238, aghalabu yao wakiwa wanawake na watoto katika ukanda wa Gaza tangu Oktoba 7 mwaka jana, huku wengine zaidi ya 66,000 wakijeruhiwa. Aidha, watoto 25,000 wa Kipalestina katika ukanda wa Gaza wamebaki mayatima baada ya kupoteza wazazi wao wote wawili au mmoja wao katika vita vya kikatili vilivyoanzishwa na utawala wa Kizayuni dhidi ya eneo hilo lililowekewa mzingiro. Kwingineko, Borrell asema mashambulizi ya Marekani dhidi ya Syria na Iraq yanaweza kuzidisha mvutano. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell ameeleza wasiwasi wake kuhusu athari mbaya za mashambulizi ya anga ya Marekani dhidi ya Syria na Iraq kwa hali inayogubikwa na wasiwasi eneo la Asia Magharibi, na kuonya kwamba hatua hiyo zinaweza kuzidisha mivutano na kupanua wigo wa migogoro. Akizungumza mwishoni mwa mkutano usio rasmi na mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels, Joseph Borrell ameashiria mashambulizi ya anga Marekani dhidi ya Syria na Iraq na kusema kwamba shambulio lolote litasababisha kuongezeka kwa mivutano, na mawaziri wa nchi za Ulaya walielezea wasiwasi wao kuhusiana na suala hilo katika mkutano wa Jumamosi uliopita mjini Brussels. Mkuu wa sera ya kigeni wa Umoja wa Ulaya ameongeza kuwa cheche yoyote inaweza kusababisha ajali kubwa zaidi na kusema itajaribu kuzuia mkondo unaoshika kasi wa mashambulizi hayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Misri imewatibu majeruhi zaidi ya 2200 kutoka ukanda wa Gaza tangu kuongezeka kwa mzozo kati ya Israeli na vuguvugu la Palestina Hamas, ofisi ya rais wa nchi hiyo imesema. Taarifa ya ofisi ya rais inasema madaktari wa Misri wamewalaza zaidi ya watu 2200 waliojeruhiwa kutoka Gaza na kuwafanyia upasuaji zaidi ya 1200 bila kusema chochote kuhusu huduma ya matibabu ambayo imekuwa ikitolewa kwa wale wanaopitia kivuko cha mpaka cha Rafah. Msemaji wa rais Ahmed Fahmy aliandika kwenye Facebook Mtandao ambao umepigwa marufuku nchini humo. El-Sisi alipongeza mfumo wa huduma za afya kwa kutoa msaada kwa wakazi wa Gaza, akisisitiza kuwa Misri imekuwa ikijaribu kusaidia katika mzozo wa kibinadamu tangu hali ilipozidi katika eneo la Palestina. Mkutano huo pia ulizungumzia mipango ya kujenga vituo vipya vya matibabu ili kupunguza mzigo kwa hospitali za Misri. Rais, waziri mkuu na waziri wa afya walipitisha mpango wa kuanzisha vituo vipya vya matibabu 47 katika mikoa 8 ya nchi. Wakati hayo yakiendelea, takriban Wapalestina 234 wameuawa na 343 kujeruhiwa katika ukanda wa Gaza. Hiyo ni ndani ya muda wa saa 48 zilizopita, kulingana na data iliyotolewa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu UNOCHA. Ripoti ya OCHA imebainisha kuwa kati ya alasiri ya Februari 2 na Februari 4 Wapalestina 234 waliuawa, 107 Februari 3 na 127 Februari 4, na Wapalestina 343 walijeruhiwa, 165 Februari 3 na 178 Februari 4. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.